Ndugu viongozi, ndugu katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ambaye ndio leo unakuja kuingia rasmi katika idara hii, ndugu waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wanahabari, kama mnavyofahamu, tarehe 22 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2023, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa ilifanya mabadiliko madogo katika idara ya secretariat, ambapo nafasi ya mkuu wa idara ya itikadi na uenezi aliteuliwa kuwa mshauri wa rais kwenye idara ya kina mama na makundi maalum. Kwa maana hiyo, nafasi hiyo ilibaki wazi. Kamati kuu pamoja na halmashauri kuu kwa pamoja ikamteua ndugu yetu, kaka yetu ambaye sio mgeni, ndio mwenyewe kwenye chama hiki, ndugu yetu Paul Makonda kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo. Mnakumbuka takriban miezi 9 au 10 iliyopita na mimi nilikabidhiwa kijiti hichi na ndugu yangu Shaka Hamdun Shaka. Leo ndugu yangu Paul Makonda, na mimi nitakukabidhi kijiti hiki ili uingie katika idara hii ya itikadi, uenezi na mafunzo, uweze kuendeleza chama hiki na uendelee kuhakikisha kwamba chama hiki kinakwenda kushinda na kinaenda kupata ushindi. Tumefanya kazi pamoja, tumezunguka huku Dar es Salaam pamoja, tumeenda tukapotea potea pamoja, leo tumerudi tunakutana tena hapa. Hivyo basi sitasema mengi, mimi ninachotaka ni kukutakia kila la heri. Kutakia kila la heri katika kazi hii ya itikadi, uenezi na mafunzo, kwa sababu hii ndio moyo wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinakutegemea sana katika idara hii kuifanyia kazi, ambayo wako watakao kusaidia, wasaidizi wetu wote wako hapa, na we mwenyewe najua utaweza vizuri sana kuendeleza idara hii. Sasa kabla ya kukabidhi instrument hizi, naomba kipekee nianze kukukabidhi ndugu yangu Akwilombe ambaye ndiyo katibu wako. Tafadhali simama uone. Naomba msogee, sogeni, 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 sogeni. Happiness uko hapa wengine. Nani mwingine tumemwacha? Vai. Irene, nimekuona huko kule mbali, sogeni. Itikadi na uenezi, sogeni wote huku. Kondo yuko wapi Kondo? Mtu mrefu sana. Nafikiri kwa sababu ya muda nikukabidhi. Hii ndio timu ambayo ya Dodoma pamoja na ya hapa Dar es Salaam, lakini bado unayo wengine ambao utakutana nao Dodoma. Naomba kwa kipekee nikabidhi, jamani, kiongozi huyu mpeni ushirikiano sana. Na yeye atawapenda. Yeye ni baba, mlipenda sana kudeka kwa mama, sasa kuna baba hapa. Sina shaka na nyinyi mtafanya kazi kwa pamoja, mpeni ushirikiano sana. Asanteni sana sana sana. Sasa baada ya hapo, naomba sasa nifanye kazi kukabidhi instruments za itikadi na uenezi, alafu tutasign. Tuna sign kwanza, tunapeana kwanza, lakini tutakupa. Alafu utasign, tukishamaliza hapa tutakuwa tumemaliza. Nataka kuona. Haya, ngoja tutaona tu.
Saini au nikabidhi kwanza.
Sasa kitabu kiko kimoja, kiko kimoja, kingine kiko wapi? Kingine kiko wapi?
Tukabidhiane, si fomu
Kitabu kiko wapi? Kwa sababu sign kimoja. Haya. Sorry hiyo. Green. Natakiwa, lakini tunaona natakiwa viwe viwili. Natakiwa viwe viwili, eh? Haya.
Haya, baada ya makabidhiano hayo, basi sasa naomba nikubadilishe, kwa sababu hiki ndio kilikuwa kiti cha aliyekuwa anaondoka kama katibu wa itikadi ya uenezi. Uhame uje hapa na mimi nije hapo ili useme maneno. Karibu sana. Naomba sasa nikukaribishe, kama una salamu na chochote basi tutakuwa tunamalizia baada ya hapo. Karibu.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa dada yangu dada Sophie, kusema kwamba ni miongoni mwa watu waliokuwa wakinifundisha kazi nikiwa mkuu wa wilaya, lakini pia nimefarijika sana kupata nafasi ya kuachiwa kijiti na wewe ambaye bado uko ndani ya ulingo wa siasa katika kumsaidia mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia katika kutekeleza majukumu yake. Msaidizi na mkuu wetu wa idara ya utawala, kaka yangu, kwangu wewe ndio mtendaji mkuu wa idara yetu, watumishi wa idara mbalimbali mlioko hapa, sina maneno mengi sana zaidi ya kusema asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa mtumishi wa wengi katika taifa hili. Matumaini yangu kwa mlango ambao Mungu ameufungua atanipa hekima, busara na maarifa kuifanya hii kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu na ukamilifu wa hali ya juu, ili nisimwaibishe Mungu, lakini nisimwaibishe mwenyekiti wa chama aliyelibeba jina langu kwenda kamati kuu. Nichukue fursa hii kuwaomba watendaji na watumishi ushirikiano na pia kunifundisha, kunielekeza na kunishauri kwa uaminifu mkubwa ya kwamba taarifa unaonipa ndiyo halisi, hata wewe ungeifanyia kazi. Duniani kote watu wanaishi kwa taarifa, na taarifa ndio inafanya maamuzi. Ukiwa na chanzo kibovu utafanya maamuzi mabovu. Ukiwa na chanzo kizuri utafanya maamuzi sahihi. Ni matarajio yangu mtanipa taarifa sahihi ili niweze kufanya kazi ya kumsaidia katibu mkuu wetu wa chama, kumsaidia makamu wetu, kumsaidia mwenyekiti wetu, na hatimaye kwa pamoja kukiimarisha na kukijenga chama kwa wananchi. Baada ya hayo mafupi, Mheshimiwa dada yangu Sofia, nikutakie kila la heri katika majukumu yako makubwa ulionayo. Najua Mheshimiwa Rais kakuamini kwa sababu anajua passion yako kwa kina mama, kwa makundi maalum na kwa kada ambayo kwa kweli inatakiwa kusukumwa ili iweze kupata haki nyingi. Na mimi na imani katika hiyo kada na wajane watakuwemo, kwa sababu wajane ni miongoni mwa kina mama ambao wewe mwenyewe ni shahidi, tuliwapigania sana tulipokuwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na sasa umepata nafasi hiyo, tutakuwa tunaonana kwenye makorido na nitakukumbusha Mheshimiwa, usiwasahau wajane kama sehemu ya kundi maalum. Lakini mwisho ni kuombe, ninahitaji kujifunza kwako, ninahitaji kujifunza kwa Shaka Abdu Shaka, nahitaji kujifunza kwa Polepole, nahitaji kujifunza kwa Nape. Wale wote waliotangulia wanacho kitu cha kutoa mchango kwa chama chetu, na mimi nitaendelea kugonga hodi kwenu na nitaomba sana mnifungulie milango ili tuweze kujenga kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, sidhani kama naweza kuwa na mambo mengi kwa sababu bado najifunza. Tulikuwa serikalini, sasa kwenye chama, kwa yako mambo mengi ya kujifunza, na kwa siku kama leo ni vyema Nikaishia hapa. Kama kuna salamu za ziada basi tutazitoa pale kwa ndugu zetu waliokuja kutusindikiza katika siku ya leo ya kupokea ofisi. Lakini kipekee niwashukuru sana wanahabari kwa kuja kwanza kukitembelea chama chenu, lakini pili kuja kushuhudia makabidhiano haya, lakini tatu kwa sehemu ya kiungo sahihi na muhimu kati ya chama na wanachama wake. Na imani kupitia nyinyi chama kitapata nafasi ya kusikika, kupitia nyinyi chama kitapata nafasi ya kukubalika, na kupitia nyinyi chama kitapata ushindi, si tu 2024 na 25 bali hata katika chaguzi zijazo. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana dadangu, nakushukuru pia tena na tena na tena, asante sana.